Wapi bila mtoto?
Mutatoka ama hamtoki?
Alisikia uko na mtoto.
Mutatoka ama hamtoki? Mutatoka ama hamtoki?
Hapana bana. Hapana.
Mutaenda, mutaenda.
Aya, tutaenda mama.
Nataka mtoke.
Hapana, tunaomba tu.
Sasa mimi sinatafuta mtoto wangu, sasa nitoke niende wapi?
Si hapa.
Wapi?
Utaenda kumtafuta mahali mliachana na bwana yako.
Mimi aliniambia ako huku kwako.
Si hapa.
Eh?
Nimekwambia si hapa.
Mimi aliniambia ako huku kwako.
Si hapa.
Sasa nitoke niende.
Na nitamumwagilia maji.
Si mtoe tu mtoto bana.
Hapana.
Eh?
Sasa niende wapi jamani?
Nitamumwagilia maji.
Ha? Mama, hapana
Mutatoka.
Hey, hey.
bana.
Mutatoka ama hamtoki?
Mama, ngoja. Tunataka tu kutafuta solution.
Mutatoka. Solution gani?
Tunataka tu kutafuta solution
Ya mtoto, ya
Solution gani? Solution
ya mtoto bana.
mtoi,
gani hiyo?
Wewe ndio ulihusika na mtoto.
ya mtoi wangu na ni yako.
Mi hakuna mahali nahusikana na mtoto. Juu hata huyo mtoto simjui. Simjui. Huyu simtaki hapa. Huyu simtaki.
Eh?
Simtaki, simtaki.
Naomba tu turuhusu tu tuingie tu ndani hapa hivi tuongee.
Hapana, hapana, simtaki, simtaki.
Kwa nini humtaki?
Yeye ndiye ametuma kijana yangu afilisike venye amefilisika. Simtaki, simtaki, simtaki.
Ha?
Aende.
Akalala.
Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Wangu.
Mtoto wake.
Mi sijui mtoto.
Wangu nilimwacha na kijana yako.
Sijui. Wacha kusida ukiniambia ate mtoto mtoto. Ulimwacha na kijana wangu ukamwacha wapi?
Uko alisema ako huku kwa.
Ukienda mahali ulikuwa umeenda, ulikuwa umeniambia, alisema nini? Hiyo
Alisema ako huku
God, God.
mimi ni kitu yenye sijui.
kwako.
Eh?
Kwangu wapi?
Mimi hiyo ndio kitu najua ako huku.
Kwangu hata ni nani amekuonyesha njia ya kukuja huku?
Alikuwa ashainionyesha huku kwako.
Alikuonyesha wapi?
We, my people. Mimi sijui niwaambie nini because I never thought that it is becoming worse, worse, worse. Kutoka Qatar for 3 good years. Umetuma pesa mahali haipatikani, mtoto hakuna. I thought it was just a ABCD thing. Kumbe kuna uhondo. Nimemanage kuongea na mom. As you can see, nimemanage kuongea na yeye. Atulie tu kidogo tu, ile kidogo tu. Like tuongee. Nancy amefukuzwa. I don't know. Nimenisikia analia na huko. Mom. Mom, nataka tu niambie tu hapa live on camera. Kulienda aje from A to Z? Because me I believe vile tumekupata si just like that. Labda kuna kitu iko yenye hatujui. Naomba tu tuambie.
Mi hakuna kitu najua. Na siwezi danganya. Na mimi hata nimeona huyu msichana mwenye nililetewa na kijana yangu. Nikasikia vibaya sana. Nikikumbuka huyu kijana wangu siku ya kwanza venye walikuja na yeye hapa, waliniambia kuna pesa inatakikana 150,000. Na mimi nikawaambia venye nitawashughulikia. Hadi ni kijana yangu wakiwa na yeye walikuja wakakaa hapa wakaniambia kuna kitu anataka niwasaidie.
Ni kijana yako alikuambia hivyo?
Na mimi kama mzazi, juu ni kijana yangu, hakuna vile venye ningemnyima hiyo pesa. Nikamwambia siku fulani ukuje uchukue nini? Ukuje uchukue hiyo pesa. Bado walikuja na yeye.
Na Nancy sasa.
Na huyu Nancy. Na si kijana yangu aliweka pesa kwa mfuko. Nilisihesabu na nikampea na yeye akapea huyu Nancy.
Na niulize pesa ilikuwa ni Nancy ama nani? Mwambie tu asikuje tafadhali, for now we talk. Naomba tu. So pesa ulikuwa umeweka kwa mfuko au umeweka kwa bank?
Sikuwa nimeweka kwa bank.
Umeziweka kwa nini? Hawa ni wajukuu. Endeni huko tutaongea. Waende huku. Endeni. Endeni huko msikuja. Ndio watupatie time, si ni kweli tuongee. Haya, endelea.
Mimi mama hawezi kosa bila pesa kwa nyumba, na mimi ni mwanachama. Nilienda tu na nikachukua pesa mahali, na ndio niliwaambia sina pesa saa hiyo hiyo, wakuje siku fulani.
Chama.
Ndio niende mahali nichukue hiyo pesa kwa wanakikundi, ndio nikuje niwaletee. Tangu hiyo wakati sijawahi waona. Saa hii ndio namuona akikuja kuniambia ati nimpe mtoto. We ukiwa kama mzazi, si unaona hawa watu Ni kukuibia, walikuwa wana mpango na jama walikuwa wamepanga wakuje waniimbie. Kama wewe ni mzazi, si uko na hiyo uchungu kwa roho yako? Alafu uone huyu kijana hakujangi. For 4 years hakujangi. Bibi yake ndiye anakuja na anakuja akiniambia ati ametumwa na akaambiwa mtoto wake ako huku kwangu. Haje, aje.
Okay. Unajua
Mtu kama huyo unaweza kubali hata kumuona kwa macho yako ukijua ile kitendo yenye walikufanyia?
What? So hii pesa ya Qatar ilikuwa yako? Ni wewe
Hii yenye nilimlipia ndio akuje wapange hiyo jama.
ama ndio walikuibia wakaenda kulipa?
Walikuwa wameniambia kuna vitu venye wanataka pesa kiwango fulani.
Wanataka tu pesa. Kubai.
Kama mimi ni mzazi na ni kijana yako amekuja amekwambia na amekuja na bibi yake, si utaona hii ni kitu yenye iko kwa meza. Kwa hivyo hakuna kitu anakudanganya. After hapo wakati walikuja wakachukua hiyo pesa, ile siku tulikuwa tumepangana. Saa hii ndio namuona.
Okay, ni wewe uliwapea ama walikuibia?
Mimi ndio nilimpea kijana yangu naye akapea huyu Nancy. Nancy ndiye alisiweka kwa mfuko na wakatoka wakaenda. Tangu hiyo wakati leo ndio namuona akikuja 4 good years ati anakuja kuitisha mtoto.
4 good years.
Mtoto mwenye sijui hata ana sura gani, na ndio nakuja naambiwa ati nitoe mtoto.
Okay.
Unaweza furahia?
Niulize mtoto, okay fine. Mtoto hiyo pesa vile walikuitisha walikuambia wanataka fanya nini ama hawakusema?
Hawakuniambia, waliniambia kuna venye wanataka kuenda kufanya biashara. Biashara kumbe ni ya kuenda Qatar.
So walisema pesa ilikuwa ya biashara, wewe ukasupport mtoto wako.
Mimi si niliwasupport kama wao ni watoto wangu. Lakini sasa si unajua sasa alikuja na akaniambia huyu ni bibi yake. Sasa hapo singekataa. Juu ni kijana wako na wewe ni mzazi. Uchungu ya mtoto mzazi ndiye anaisikianga. So mbona tangu hiyo wakati na ni miaka 4 saa hii ndiye anarudi kuniambia ati nimpe mtoto wake, aliambiwa mtoto wake ako hapa. Unaweza furahia hata kama wewe ni wewe? Hauwezi furahia. Hauwezi furahia, na ndio kwa maana sitaki kumuona mbele ya macho yangu.
What? We. Na kijana mwenyewe after wamechukua pesa ama uliwapa pesa, uliongea nao baadaye?
Simu ilisimwa. Simu ilisimwa. Hata ile namba yenye nilikuwa najua ya kijana yangu hadi saa hii nikimpigia si hiyo. Kwa hivyo ni kama walikuwa na njama ya kuniibia na waende wabadilishe namba. Juu hata nikipigia huyo kijana wangu hasikangi simu. Huyu na yeye walikuwa na namba yangu. Si unaona hiyo ni njama walikuwa wamepanga wakuje waniibie.
Hapo kwa kuibia mimi sijui juu unajua sikuwa hapo. Sasa okay fine. Okay, walipanga jama na wakafanya hiyo story yote. I want to understand one thing. We mwenyewe kama mzazi hawaku communicate hata wakienda huku wabariki.
Hawakuniambia ati kuna mipango kama hiyo yenye wanapanga ya kuenda. Hakuna kitu kama hiyo waliniambia ama kunijulisha. Hakuna, hakuna. Nilikuja kustukia. Alisaenda.
Okay, wewe ulitoa wapi story that ashaenda Qatar?
Na hao marafiki wao, si hata yeye alikuwa na marafiki huko. Si mahali kijana yangu alikuwa anakaa, si kulikuwa na watu. Kwenda kuuliza huko, nikaambiwa hata kijana alihama. Saa hakuna mahali kwingine tulisaipatana na wao. Hata waleo, hata tukienda nyumbani, hakuna mahali huyo kijana anakujanga. Mimi hata saa hii tunaongea na wewe, sijui mahali kijana yangu yuko.
Na umejaribu maybe kumtafuta, umefanya vipi kumtafuta labda?
Mimi sasa nilikaa tu hivyo juu nilijua tu wacha wanijifichie, siku moja ikifika Mungu akiwajalia watakuja kutafuta mama yao. Lakini unajua wanajificha juu ya ile kitendo walinifanyia ya pesa. Hiyo ndio wanaogopa.
Okay, ukiwapa kwani ilikuwa pesa wenyewe?
Si unasikia nilienda kwa kikundi nikachukua hiyo pesa ndio nikuje niwape. Sasa hiyo deni yote mimi ndio waliniwekelea. Na tayari nimeshamaliza kulipa.
Umelipa hiyo pesa 150,000.
Nimelipa. Lakini si unaona bado wanaogopa. Juu anajua ile kitendo walinifanyia.
Sasa kulingana na vile nisikia Nancy akisema, alikuwa amesema that mtoto aliambiwa ulikuwa unakaa na mtoto wake. For sijui period of sijui kutoka hiyo miaka 3 alienda.
Walienda.
Alikuwa ameambiwa mtoto unakaanga na yeye. Juu wakiongea na bwanake, alikuwa anaongea wana communicate, anasema mtoto ako kwa mama.
Mbona huyu kijana hajaipata hata siku moja akuje aniambie mathe, shika hii simu muongee na bibi yangu? Kwa hivyo ni kumaanisha si bibi yake alikuwa girlfriend.
Lakini mtoto alikuwa, unajua sasa hata ni wewe ulizaliwa. Sijui.
Hata kama ni mimi nilizaliwa sijai husishwa hata umezaliwa nini, ni kusikia nilikuwa nasikia na wamama.
Hujai tuita chai tuende tukaone mtoto wa kijana yako? Nikaambia, unajua sasa ukiwa mzazi unafunikianga saa zingine.
So kulienda aje?
Sasa nilinyamaza tu hivyo. Hata saa hii sijui mahali wanakaanga. Juu mahali walikuwa naishi kwa hiyo plot walihama. Hata saa hii yenye tuko na wewe hapa sijui mahali walienda.
Ulikuwa na plan gani na kijana yako?
Mimi sikuwa na ubaya na wao.
Lakini inaonekana huko unampenda huyu msichana.
Mi huyo msichana sikuwa nampenda.
Kwa nini?
Ya ile kitendo yenye walinifanyia. Afadhali wangerudi waniambie, ama achukuange simu ananipigia nijuange kweli huyu mtu ako na upendo na mimi. Kama mtu mwenye hana shughuli na wewe, unasinda na wewe ukishughulika na yeye aje? Na saa hii unaona anakuja ati kusema ati mtoto ako hapa. Anaweza jileta aje? Si unaona hiyo ni mpango yenye wako nayo bado? Wako na hiyo mpango fenye waliniibia pesa ndio wako na mpango tena wakuje karibu na mimi ndio wapange jama wakuje waniibie zingine. Sitaki. Sitaki na sitaki kusikia huyo msichana mahali. Sitaki.
Wa, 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 mama. Hii. Kwani ni wapi?
Mimi mahali walinifika hapana. Hapana. Hapana.
Lakini si ungemsikiza tu usikie anasema vipi?
Sitaki, sitaki. Mbu, wachaneni na hiyo maneno, roho yangu itulie. Wachaneni na hiyo. Hata nyinyi ndio sijui amemtoa wapi. Msinde mkikuja kunihoji hoji hizi maneno. Sitaki.
Unajua
Muachane na mimi, hiyo roho yangu ikae venye ilikuwa inakaa. Sitaki.
Sasa alitufikia sisi hatujaanza hii si ya kwanza, tulikuwa tunafanyanga kitu kama hiyo, unaona?
Sitaki.
So yeye alitufikia tu online akatuambia mimi naitwa Yuzzy by the way.
Na mbona anataka kukuja kunianika? Badala angetafuta kijana yangu akuje tukae chini venye tulikaa wakati wa kwanza, wakati aliletwa. Mbona anataka kukuja kunianika?
Unajua sasa alikuwa mimi nilimpata kwa street. Kulingana na ile story alinipatia, alikuwa amekaa siku 2 tangu atoke Qatar. Sijui ni last week ndio alitoka. Hizo siku zingine alikuwa tu akitafutilia, unaona?
Si alikuwa anajua kwa mama yake?
Mama yake alikufa sasa wote.
Si alikuwa anakuja kwa mama yake, mama kijana, si alikuwa anajua mahali anakaa?
Mimi aliniambia.
Yeye si alikuwa anajua, alikuwa ameletwa hiyo wakati wa kwanza. Mbona hangekuja hizo wiki 2 tangu atoke na huko? Ajilete yeye mwenyewe akuje aniambie mathe nimefika. Hiyo sasa ni maneno ingine ningesikia.
Okay, alikuja akanipatia story na tukapigia huyo Baba Maya. Kupigia simu, alishika simu yangu juu simu yake alikuwa ameblokiwa. After kushika simu yangu, kumbe alikuwa tu akasema anakuja because alisema ako Muthaiga. Na mimi tulikuwa that time tulikuwa tunarekodia Muthaiga. Unaona? Ongea na hii director, I think ni security. Ongea nayo tafadhali. Alikuwa amesema ako Muthaiga. Akatuambia tumpatie like 10 minutes. Unaona? 10 minutes kumpatia, alikaa for like 2-3 hours. Wakati mwenye alisikia that huyu msichana amekuja, hakukuja, hakutokea. Unaona hiyo ni failure ya kwanza.
Ukweli.
Failure ya kwanza after imeisha, ya pili tukaenda kumtafuta because huyu nani msichana Nancy alikuwa anasema anajua mahali alikuwa anatulia. Unaona? So tukaenda hapo, hatukumpata. Akasema the only solution ni kwa mother in law. Juu hizo siku 2 3 tumekuwa tukishughulika vile tutampa. Juu alikuwa anakaa kwa rafiki yake, kwa rafiki yangu mwingine anaitwa Mama Rashid. Unaona? So for all that time hakuna mahali tumemuona hata kidogo.
Lakini hata huku kwangu after miaka 4 sijai muona. Mtoto mwenye alizaliwa sijai muona. Alafu huyu Nancy anaweza toka na njia aje aseme ati mtoto ako hapa?
Okay, unajua niki
Na walikuwa wanaongea na simu. Si angesema anataka kujua huyo mtoto anakaa na mathe aje. Na yeye aseme pelekea mathe simu tuongee na mtoto nisikie venye mtoto wako. Kama si yeye kijana yangu anakaa na mtoto. Mbona yeye saa hii ndio anakuja kusema ati mtoto ako hapa kwangu?
I think ni ile information alikuwa amepatiwa. Hiyo ndio nafikiria ni sababu.
Si unaona na mimi sitaki maneno. Sitaki. Hapo.
Si ungemsikiza tu kidogo usikie.
Hapana, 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 hapana. Mimi msitume sukari yangu ipande. Sitaki, sitaki.
Juu unaona bado mlikuwa na chuki kati yako na yeye mama.
Mimi sitaki. Hiyo kuniimbia yenye waliniimbia ndio imetuma yani tufikisane mahali tumefikisana.
Hata saa hii sitaki kumuona mbele ya macho yangu. Sitaki.
Yeah. Ungemsikiza tu, like umsikize tu kama binadamu. Unaona? Watu hufanya makosa, unaona? Na pia wewe hata ingekuwa ni wewe uende Gulf ama uende Qatar.
Siku ile ataenda atafute kijana yangu, si aliletwa hapa na kijana yangu.
Kweli.
Siku ile ataenda hivi asunguke mahali kote, atasunguka akuje na kijana yangu kama amemshika mkono hivi. Kuna mmoja, mbili, tatu yenye tutaongea kama tuko sisi watatu pamoja na huyo mtoto wao. Niwaulize swali moja mbili, ndio wanijibu, ndio tuelewane.
Okay,
Bila hiyo hapana. Bila hiyo hapana.
uchungu ilikuwa pesa yenye walibeba.
Ni hiyo pesa yenye walibeba. Juu waliniwekelea mzigo yenye isipokuwa ni kusaidiwa na mama marafiki singetomboa.
Wacha. We. Hauwezi wasikiza tu, like umsikize tu.
Maybe nipewe siku mbili tatu nifikirie.
Juu sisi wote ni hata kama alikufanyia nini.
Ndio, sisi ni binadamu, lakini nipewe siku mbili tatu nifikirie. Na hizo siku mbili tatu aende na yeye akuje na kijana yangu, ndio nikifikiria hiyo siku mbili tatu wakuje tukae chini. Nitawasamehea, sina ubaya. Nitawasamehea. Lakini kama si hivyo,
Uchungu ilikuwa pesa. Pesa ya
Pesa ya hiyo hiyo ya pesa ya wamama.
wa. So hakuna kitu wali
Juu si unaona sasa walinikujia na wakaniambia hiyo pesa wanaitaka haraka. Hakuna mahali kwingine ningeenda nitoe pesa, ni emergency, si unaona?
emergency.
So ilibidi niende kwa wanachama mwenye anawekanga pesa, tukaongea na yeye, akaongea na chairlady, kukaambiwa kama ni huyo mama apewe. Si unaona ni kama kitu ya muhimu yenye niliwafanyia, mbona na wao walinifanyia madharau? Na mimi nikaenda kwa kikundi, nikawaonyesha bado pesa inalipwa. Juu singeenda nijianike pale ati kijana wangu ametoroka na pesa. Hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. So mimi hapana.
Na what about the brothers wake ama sisters wake, hawajamtafuta ama imekuwa vipi?
Hawajamtafuta.
Kwa nini? Kwani aliwakosea wote?
Sasa hawajui mahali yako, na kama alibadilisha namba atatafutwa aje? Kama alibadilisha namba,
Na hiyo namba nilikuwa nimepewa iliingia. Iliingia lakini hakukuja.
si unaona sasa? Juu alijua anatafutwa, ndio hakukuja. Si unaona hapa kuna kitu yenye wanafanya. Hapa kuna hidden agenda. Juu hawataki kunikaribia. Anajua hawa masista zake wakimtafuta, wakimpata watamleta karibu na mimi. Na hiyo ndio ile kitu anatorokea.
Si labda ulikuwa
Mimi sikuwa na ubaya na yeye. Hapana. Lakini wakati walisikana na huyu Nancy, maneno iliharibikia hapo. Sijui alinifanyia mtoto nini.
Kwani Nancy ndiye alihusika na mambo ya mtoto wako kukua ni kama yuko sawa?
Si ndio hiyo? Zamani hakuanga hivyo, alikuwa anakuja every Saturday ako hapa, every Saturday ako hapa. Lakini tangu asikane, sijui maneno iliendaje.
Kijana Kai.
Hata kama ni wewe, hiyo maneno si uoni ni mbaya?
Kweli.
Uoni hiyo maneno ni mbaya?
Kweli.
Hiyo maneno ni mbaya. Na kwa mzazi ni uchungu. Na kwa mzazi ni uchungu. Na kama huyu Nancy ni mama yake alifanyiwa hivyo, angesikia aje? Si angesikia vibaya?
Nisikia vibaya kweli.
Angesikia vibaya. So hata mimi hiyo uchungu niko nayo.
We. Okay, sasa okay, so what should we do? Basi ndio tujue kama pesa alipotea ama tutafute kijana wako ama tufanye aje? Tunafaa kufanya vipi?
Mimi hakuna njia ingine. Mimi Nancy aende achunguze, achunguze mpaka kwa wale marafiki wenye walinajua walikuwa anatembea na wao, juu yeye alikuwa anajua huyu kijana wangu marafiki wake, aende aulizie.
We, naona ni kama sijui ni wajukuu ama ni akina nani. Mimi mama zee nimesema asanti kwa that short period of time. Sijui, I think Sijui guys, hebu tuambieni hapo comment section, sijui tufanye aje because vitu zinaendelea kuwa moto, the unexpected are happening. Nancy anatuambia hivi, mama anatuambia hivi, mama hataki kumuona hata kidogo. Nancy na yeye sijui hata nimejua kuna vitu pia zingine alikuwa ameficha, sijui waliiba pesa. Eh? I don't know, I'm not to get. Hebu niambieni hapo comment section. Like guys, what do you say? Mnaonaje? Because this is like a secret. Sijui vitu zinafichwa. Kufichwa. Na sisi kazi yetu guys, mnajua ni kuchimbua kabisa mpaka ndani. So guys, what I can
Na hiyo msichana ndio hataki kuongea juu anajua ni kitu alikuwa amepanga.
Alikuwa amehusika.
Alikuwa hapo laini ya kwanza.
So msichana
Juu kama yeye ni mzuri, angeambia kijana hapana, hii si poa kufanyia madhe hivi na unaona ametushughulikia. At least tufanye hivi. Hata kama alikuwa anasema hiyo pesa alikuwa anamwekea, amwambie hiyo pelekea madhe simu ama unipe namba ya madhe nimwekee kitu ndio roho ya madhe itulie. So akinitokelezea hivi na anakuja ati kutafuta mtoto hapa, anakuja kutafuta mtoto aje? Anakuja kumtafuta aje? Na wanajua venye walifanya. Hiyo siwezi kubali. Siwezi. Siwezi hata kuwafungisha naweza wafungisha.
We mam, mimi nasema acha juu nimesikia nilikuwa nimemwambia sasa oh. Nilikuwa nimemwambia atulie because vile tu ulikuwa mkali, nimemwambia atulie. Wacha niende niongee na yeye na huko nisikie anasema nini ndio nijue ukweli yote. Then I'll come back. Sawa. Asante sana mama. Guys, let us meet in a bit.